Dada, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Habari?
Salama.
Mbona unatembea kwa mguu?
Hamna, nimeamua.
Okay. Unaelekea wapi?
Naelekea tu hapo mbele, hata sio mbali.
Ah, sawa, mimi kidogo nina haraka kidogo, ningekusogeza kidogo na usafiri wangu.
Wala usijali, mimi nishafika.
Ni wapi?
Hapo tu mbele pale.
Okay. Nimefurahi kukutana na wewe.
Asante.
Tunafanyaje nikutane na wewe tena? Andika namba yangu hapo.
Mm.
Andika namba yangu. Ni bipo hapa.
Haya.
Anyway, naitwa Mr.
Nice.
Ndaro.
Nice.
Na
Kufahamu. Bye.
hapo mimi nipo hapa.
Haya.
Fire down, man, it's my time. Internationally, it's my time.
Dada, mbona umesimama tena?
Nishafika, ndo mitaa yangu hii.
Ushafika?
Eh.
Ah. Yaani kwa nini unakaa hapa hapa?
Eh, nakaa hapa hapa. Kuna mzigo tu hapa nausubiria afu.
Au sawa, mimi niko kwenye gari.
Haya, sawa.
Ah.
Vipi?
Ah, kwema kaka. Samahani jamani, kuna kachangamoto kametokea hapa. Kwa msaada kidogo, navuka tunaenda upande wa pili kule.
Wewe?
Samahani jamani.
Wewe bro, vipi wewe?
Sorry kaka, sorry.
Wewe.
Funga mlango. Funga, funga, funga mlango. Nitawaelezea. Dada, naomba nifungulie huko. Funga, nitawaelezea. Sorry brother. Samahani dada. Naomba nipite hapa. Nifungulie huo mlango. Nisaidie hizo ndala.
Wewe bro, vipi?
Samahani, nitawaelezea brother. Nisaidie na ndala nyingine.
Sikuelewi unajua. Wewe.
Kumbe Steve handsome hivi akinyoa anapendeza hivi jamani.
Unajua Jobaro hatuna baya bana.
Jamani.
Anyosha.
We dada we. We.
Hii tiketi ya nini tena?
Leo tuna show pale hapa na Miligo hapa. Uje uingie bure hiyo.
Kweli?
Eh.
Kweli kwangu naingia bure?
Take care. Hebu kuwa makini sawa eh? Wananipendaga watoto kweli bwana. Hapa Jobaru bwana mko dada. Ina maana huoni watu hapa au?
Na. Hii, kumbe Steve, mambo.
Safi.
Karibu.
Sasa una muda baadaye jioni?
Ndio.
Eh, shika.
Ah. Hii nini?
Njoo Miligo baadaye jioni.
Ah, okay, nitakuja mwana. Karibu.
Asante. Ni bure hiyo eh.
Sawa.
Aya, jioni tu. Umeona watoto hapo alikuwa ananiangalia sio kwa mimi ndo nimemlazimishia eti.
Acha basi. Wanakukubali.
Eh?
Wanakukubali.
Eh, noma.
Jamani Steve, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu Jobaru, tuna huduma zote. Tunanyoa vizuri, tunafanya scrub, tunafanya massage, tunafanya pedicure.
Hebu ngoja, mnafanya massage ile nani mwili nani mwili nani massage kabisa nani kuchua mwili?
Eh, tunafanya massage.
Ipo nani, hebu ninyoe haraka haraka. Ngoja nisubiri sana. Wewe ni kiongozi?
Mm.
Sasa kiongozi.
Mm.
Kwa sababu wewe ni kiongozi, chukua hiyo mguu ya bei sawa.
Ah, sawa, na ningoja nimalizie haraka ndugu yangu tena. Nisubiri hapo dada sasa hivi. Ukiwa nimetoka tu ning'ang'anie.
Sawa.
Haya, sawa. Eh bwana, kumbe mnavaa masaji na hujaniambia. Eh.
Ya chana.
Acha ndani.
Ah, acha ujinga basi.
Acha ujinga na umeuliza sikioni ujinga.
Oh, vipi tiketi zinatoka huko?
Na wewe kutoka zinatoka.
Zimetoka toka nyingi.
Eh.
Hapa zishatoka toka kama ngapi?
Zimetoka bwana, elewa nayo kutoka zimetoka.
Ah, poa basi wewe malizia malizia basi mimi tangulia ukumbini kule miligo kwanza. Nipe hiyo hela kwanza ambao umetoa hizo tiketi.
Sasa wewe umeniuliza kutoka, umeniuliza hela. Wewe si umeniuliza zinatoka, nimekujibu. Ba mimi nimechoka na maswali yako.
Zimetoka sasa ndio nipe hiyo hela ambayo umenani.
Wewe unauliza kutoka, unauliza hela.
Sasa zinatoka bila hela? Bro, hebu ngoja kwanza. Hebu acha bwana na huyu mtoto tufanye kitu.
Ndaro, hebu acha Ndaro bwana, acha ninyoe.
Hebu ngoja kwanza. Hebu tufanye kitu. Ngoja tule kwanza tufanye vitu serious. Naomba hiyo hela tu.
Siongee na mbwa.
Bro, hebu acha kwanza.
Bro, nyoa.
Uje taboka.
Bwana kibao.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo afu kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Kuna vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So unaenda kuomba.
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usome hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Ijumapili, tuna Ijumatatu, tuna Ijumanne, tuna Ijumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Ijumaa.
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Ati utamkuta bosi, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Tuanze na Jumatatu.
Haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila bosi anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi siku ya Jumatatu. Utatushukuru baadaye.
Kutoka Jumatatu, hebu tungeenda Ijumaa.
Haya. Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi. Ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli.
siku ya michezo.
Kwa hiyo hata ukipeleka hii fomu atakwambia iache, tutakupigia. Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa.
Ijumaa
Jumatatu na Ijumaa zitoe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku 3, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24. Haya. Alhamisi bana huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko. Yaani
Wanawaza weekend, wanawaza weekend. Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi. Kwa hiyo zibaki Jumanne na Jumatano. Sasa Ijumatano mara nyingi hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini wale takadini, nini wale?
Wale
Nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
Vipindi vya dini shuleni, usiende hii siku.
Usiende Wanawaza
Yani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne,
ya Jumanne. Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
siku ya majini yanafunguliwa,
Hiyo siku ya majini sijui wanasema usiende we Jumanne tena ndo mbaya kabisa.
ni siku ya mikosi.
Hapa tumebaki na siku gani?
Hamna siku.
Eh?
Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tumwombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Halafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana, tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hamna.